Jinsi ya kutambua kwamba ndugu yangu sasa umeanza kuwa na kitambi. Kwanza kabisa zamani ulikuwa tumbo lako lilikuwa flati, ukiangalia tu hivi mjomba tayari umeshamuona, umemuona na nywele zake na mkoba wake aliyobeba, ulikuwa unamuona tu kirahisi. Siku zinavyozidi kuongezeka, kitambi kinavyozidi kuongezeka, mjomba unaanza nywele zake uzioni na mkoba wake aliyobeba huuoni. Unaona kichwa tu kimekaa hivi, kichwa tu kimekaa hivi. Unamwona tu mjomba kichwa tu. Siku zinavyozidi kuongezeka na kitambi kinavyozidi kuongezeka, unaanza hata kile kichwa nacho hukioni, hata mkoba aliyobeba huuoni. Na mjomba, kumbuka mnaishi mwili mmoja, mjomba mnaishi mwili mmoja lakini humuoni. Unasikia tu sauti tu. Anasema nataka nikakojoe. Siku nyingine unasikia mimi nataka tamu. Mjomba umuoni, unasikia tu sauti tu. Tambua kwamba ndugu yangu hapo ulipofika umefika pabaya, rudi gym. Kama umependa video yangu basi hakikisha una share, una like na kisha una sabu. Tukutane tena katika video zingine, nitakufundisha jinsi ya kutambua kwamba sasa umeanza kuwa na mtumbo. Jinsi ya kutambua kwamba cabbage ya leo, mboga ya leo imekatwa na kitoto cha mwaka 2000. Kwanza kabisa yatakuwa yamekatwa mapande makubwa makubwa kama vile ya kula nguruwe, lakini kumbe ni cabbage ya kula watu. Yaani mapande ni makubwa makubwa, yanafanana kabisa na vipande vya nguo vinavyobaki kwa fundi cherehani anavyoshona. Watu wote mnapokula, wote mtakuwa mnakula hivi. Wote lazima muangalie mbingu kwa sababu vinakuwa ni virefu, vina mikia. Iwe msibani, iwe kwenye sherehe fulani, watu wote lazima muangalie mbingu hivi, kwa sababu cabbage imekatwa na kitoto cha mwaka 2000. Na kama umependa video yangu basi hakikisha una share, una like na kisha una sabu. Tukutane tena katika video zingine, nitakuonyesha vitu mbalimbali na kukuonyesha ambavyo vinafanywa na kitoto cha mwaka 2000. Asante. Jinsi ya kufanya ukimfumania mpenzi wako ndani chumbani kwako kwenye kitanda chako, hakikisha unawaambia hivi: nataka nione mlichokuwa mnafanya kwa macho yangu yote mawili. Siwezi kuhukumu kosa ambalo sijalishuhudia. Kuwakuta uchi sio tatizo, kuwakuta uchi haiwezi kuwa ushahidi tosha. Nataka nishuhudie kwa macho yangu yote mawili mlichokuwa mnafanya. Huwezi kujua, pengine labda mlikuwa mjaanza, nimeingia mmeshtuka. Nataka nishuhudie kwa macho yangu yote mawili mlichokuwa mnafanya, na mkifanya ninachowaambia na wasamehe kwa roho nyeupe kabisa. Haya, anzeni mechi. Anzeni mechi. Kama umependa video yangu basi mimi naitwa Dr. Kilopolopo. Tukutane tena katika video zingine, nitakufundisha jinsi ya kufanya ukiwafumania. Unaweza ukashare, ukalike na kisha ukasabu sabu. Asante. Nitakufundisha jinsi ya kumsikiliza ex wako kama amekuja kwako. Kwa mfano ndo amekuja sasa, anakwambia samahani, nilikuwa nina maongezi na wewe, sijui nini, nataka tuongee. Hakikisha mlango huu unauweka hivi hivi hivi, ikiwezekana na wewe mwenyewe unajibana kabisa ili asije akaingia. Unamwambia ulikuwa unasemaje? Anasema samahani, shetani alinipitia, nataka tuongee. Unamwambia huyo shetani aliyekuwa anakupitia wewe ndio niko nagombana naye kwenye maombi, kwa hiyo nikimalizana naye nitakuja kukusikiliza, sawa? Alafu unafunga mlango hivi. Nilienda kumtembelea jamaa yangu mmoja. Tukaingia tu vizuri ndani kwake, akanikaribisha vizuri tu sebleni. Sasa nimekaa vizuri sebleni pale, mara akaniambia nakuja sasa hivi, akatoka. Sasa mimi kupiga jicho ukutani hivi, naona nyumba nzima ukuta una damu. Ukuta wake una damu. Akili kanicheza kwamba huyu jamaa ameshakuwa chinja chinja nini? Nikaona hapa wasiwasi ndo akili. Nikachungulia hivi nikaona jamaa haonekani nje pale, nikatoka nduki, nilikimbia. Unajua nilikimbia. Nikaona wewe hapa nisije nikafa. Sasa baadaye jamaa anarudi. Anakuta sipo. Akanipigia simu, wewe uko wapi? Nikamwambia wewe acha zako wewe. Wewe unataka kuniua nini? Mimi nimeingia ndani kwako hapa nimekuta ukuta mzima umeloa damu. Ina maana wewe kama sio chinja chinja wewe, damu zile zimetoka wapi kwenye ukuta wako? Jamaa akacheka sana. Akacheka sana akasema, mle ukutani uoga na huwa mbu. Yaani unakuta mbu amewanyonya watoto usiku, kwa hiyo mimi huwa sasa wale mbu unakuta asubuhi wamelala kwenye ukuta mle. Kwa hiyo kumbe uoga anaoga mbu hivi. Akiwaona anaoa mbu hivi. Yaani akiwaona hivi anaua hivi.
Sasa ule mbu ukishapiga hivi, maana yake ina maana ule mbu anapasuka, kwa hiyo ukuta unakuwa na damu. Wewe bwana nenda kaoshe ukuta, ukaoshe ukuta wako. Unatutisha. Mimi nilikuwa najua ushakuwa chinja chinja wewe ukaoshe ukuta wako. Ah, wewe ulinitisha. Wewe.